معنا فرح بالنبي عسى علينا يدوم. يا مرحبا شهر رحماته علينا عموم، شهر العطايا الجزيلة والمنن والعلوم، من سر من ليس يحصي ما حوته الرقوم، صلى الله عليه وسلم. صلوا على رسول الله. Atuambia Imam Al-Habshi katika maneno haya, maana farah bin nabi asa alaina yadum, asema tuna furaha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishie furaha kama hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema ya marhaban shahr rahmatuhu alaina umum, au kongowea na aukaribisha mwezi wa Rabiul Awwal wa Rabiul Anwar wa Rabiul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Asema aukaribisha mwezi ambao kwamba rahma zake zimeenea ni nyingi sana kwetu sisi. Mungu subhanahu wa ta'ala aturuzuku rehma kama hizo. Asema shahrul ataya aljazila, mwezi wa zipoa nyingi, walminan, na zawadi nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walulum, na elimu nyingi watu hufunguliwa katika mwezi kama huu. Kwa hivyo kila mwenye kuelekea, ikiwa wataka riziki mwezi huu ndio kuelekea, ikiwa wataka ilmu mwezi huu ndio kuelekea, ikiwa wataka siri na asrari na fathi mwezi huu ndio kumwelekea Mola subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mlango wa Al-Habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Akasema min sirri man laysa yuhsi ma hawathu ar-ruqum, haya yote yapatikana kwa siri ya nani? Kwa siri ya yule ambaye kwamba aliyoyakusanya yeye namba haziwezi kuhesabu, yani idadi haziwezi kuhesabu mema na mazuri na ni manaqib aliyokusanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha tukiingia katika Al-Habshi wa zama zetu, Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh atuambia katika nadhmi yake ya Maulidi Ash-Sharab at-Tahur katika maqam, asema qad badat anwaru Ahmad fil wujudi tatawaqqad. Alipozungumza munasaba wa mtume kuzaliwa sallallahu alayhi wasallam, asema qad badat anwaru Ahmad, zimedhihiri anwaru Ahmad fil wujudi tatawaqqad, katika ulimwengu imekaribia na imedhihiri nuru za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zang'ara. Asema fasamawatu adaat wal aradi bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbingu zote saba na ardhi zote zimeng'ara na zimekuwa na mwangaza kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ambaye yeye ndio asli nur sallallahu alaihi wasallam. Akasema halla sa'dun wa fakharun, Mtume alipozaliwa sallallahu alaihi wasallam amekuja na akatua kuwa ni mwenye kusuhudisha, wa fakharun, na mwenye kupatia watu fakhri. Yeye mwenyewe amesuhudika na yeye ana fakhri na cheo, na kila ukifungamana na yeye na wewe utasuhudika, na ukifungamana na yeye na wewe utapata fakhri. Halla sa'dun wa fakharun wa ata'un ma lahu had. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni zawadi na kipoa ambacho kwamba hakina mpaka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaendelea akasema hii ataa yote ambayo kwamba waiona duniani ni ataa ndogo. Ataa aliyopewa Mtume Muhammad sallam, ataa yake kubwa bado yaja. Haya duniani ya kupawa yote ni madogo na ni machache ukilinganisha na aliyowekewa na Mungu subhanahu wa ta'ala fi al-yawm al-akhir na fi al-yawm al-qiyama. Akasema yauma, siku ya kiyama, yauma yati biliwa'in tahtahu man kana wahad, atakuja siku ya kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bendera. Bendera yake atakayokuwa nayo aliyosema kwenye hadithi waliwaul hamdi biyadi sallallahu alaihi wasallam, asema yauma yati biliwa'in tahtahu man kana wahad, atashika bendera, chini ya bendera ile Adam wa man dunahu tahta liwa'i sallallahu alaihi wasallam. Asema yauma yati biliwa'in tahtahu man kana wahad Adamun warusulu turra wallahi ya lahu wallahi su'dad. Adam na wengine wote mitume wote watakuwa chini ya bendera yake. Na basi akasema hakuna, hii ni cheo, wallahi hichi ni cheo kikubwa aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema bado wa maqamul hamdi asma. Haya yote Atakaopawa siku ya Kiyama kufufuliwa liwaul hamdi kwenye mkono wake na mitume kwa chini yake, asema bado kuna kubwa wa maqamul hamdi asma, alioambiwa wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan asa an yab'athaka rabbuka maqaman, ndio hiyo maqam wa maqamul hamdi asma. Alipopata maqamul hamdi ndo akawa juu zaidi, wa bihi Taha tafarrad. Hakuna mtu mwingine anaweza kupata maqam al-mahmud, ni yeye peke yake. Na sisi kila tukiadhiniwa baada ya adhana tuomba dua atihi alwasilata walfadila, sio tumwombea Mungu subhanahu wa ta'ala amjalie almaqam almahmud na wasila kwa Mtume Muhammad sallam. Japo kwa sisi tumpatia, wala tukimwombea hatumpatii, ni sisi tutaka ile fadhila ya kupata kumwombea yeye sallallahu alaihi wasallam. Akasema wa maqamul hamdi asma wa bihi Taha tafarrad. Akasema falana al-izzu bi Taha walana al-fakhru al-mu'abbad. Sisi tuna izz, sisi sote tumekuwa na sharaf. Kwa nini? Kwa sababu lama daa Allahu da'ina, ile bushra lana ma'shara al-islami, inna lana min al-inayati ruknan ghaira munhadimi, lamma daa Allahu da'ina bi ta'atihi bi ashrafi ar-rusuli kunna akrama al-umami. Sisi tumekuwa, kwa nini tumekuwa ni akrama al-umam? Kwa sababu tumekuwa tuna ashrafu ar-rusul sallallahu alaihi wasallam. Hatuna amali, hatuna miaka ya kuishi mingi, hatuna lolote, lakini sababu zawadi tumepawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala rasulillah, kuwa yeye ni mtume wetu, tukaambiwa na nyinyi mtakuwa ni ashraful umam, akramul umam. Tukasema falana al-izzu bi Taha wala al-fakhru al-mu'abbad. Akasema rabbi fajma'na jami'an fil jinani natakhallad. Mungu subhanahu wa ta'ala aturuzuku neema kama hii ya kusuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo makamu yote haya yaliyotajwa kuwa mtume atakuwa na sharaf zaidi siku ya Kiyama, na yeye mwenyewe akaeleza katika hadithi katika Sahih Muslim na Sahih Ibn Majah, asema sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, mimi ndo bwana wa watoto wote wa Adam, mimi ndo kiongozi wao na mimi ndo master wao, wala sisemi kwa wanasema ni fakhri, nasema amma bi ni'mati rabbika fahadith, na nasema kuwajulisha nyinyi mjue cheo mlichopawa nyinyi kwa kuamini mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Asema ana sayyidu walad Adam wala fakhr. Akasema wa ana awwalu man tanshaqqu al-ardu anhu wala fakhr. Mtu wa kwanza, sisi sote tutakufa, sote tutazikwa. Mtu wa kwanza ambaye kwamba ardhi itamfungukia na kufufuliwa, wa kwanza atakayesimama ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa' wala fakhr. Mimi ndo wa kwanza mwenye kushufaia na mimi ndo wa kwanza ambaye shafaa yangu itakubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akasema waliwaul hamdi biyadi wala fakhr, na liwa ya kushukuriwa itakuwa chini ya bendera yake itakuwa chini ya mikono yangu, wala sisemi kwa wanasema fakhr. Na haya yote yameelezwa katika hadithi kwenye Bukhari na Muslim, katika hadithu shafaa, ambapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aeleza kuwa watu watafufuliwa, watakusanywa katika mahshar siku ya Kiyama. Watakapokusanywa watu wote wasubiri hisabu, manake katika awalu manazil akhira ni kaburini, baada ya kaburini kuna ba'th, kufufuliwa, baada ya ba'th kuna hashr, watu kukusanywa Baitul Maqdis. Mungu Subhanahu wa Ta'ala aikomboe katika mikono ya Mayahudi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala awashinde Mayahudi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie nusra ndugu zetu wa Palestine. Akasema watu watakapokusanywa wasubiri hisabu ianze. Kila mmoja jua kali, kiu kimezidi, wasubiri hisabu kuanza. Watu watashauriana, wasema Adam ndo baba yetu, mwende Adam alayhi salam. Adam akiendewa asema mimi na kadha, mimi. Hadithi ndefu wakati hautosha, lakini atatoa excuse. Na excuse yake hatoambia ndani kwa Mungu, hiyo ni shirki, ataambia ndani kwa Idris. Idris atafuatwa, atasema mimi na kadha na kadha, ndani kwa Nuh alayhi salam wote. Ataenda Nuh, ataambiwa nenda kwa Ibrahim, na kila mmoja yuarifaa. Hasemi hii haifai ndani kwa Mungu. Kila mmoja yuarifaa kwa mwingine ambaye yeye haitakidi yule ni bora kuliko yeye. Itakwenda mpaka kwa Nabii Musa, mpaka kwa Nabii Isa alayhi salam, mpaka ifike kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ataondoa ile kwa mimi siwezi, mimi sijafika cheo hicho. Ikifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatawaambia wale kwa hawajui hii ni shirki kwa Mungu sallallahu alaihi wasallam, ataambia ana laha, mimi ndo mwenyewe hichi cheo, wale wote walikuwa hawawezi, mimi ndo mwenyewe nimeandaliwa, mimi leo ni sherehe yangu. Ndio Nikamwambia hii tutafanya si chochote si lolote kumsherekea Mtume. Siku ya Kiyama ndio sherehe kubwa itaanza. Hiyo grand ceremony hii tutafanya sisi ni rehearsal tu, tujiandaa tu. Tusubiri watu kifuliwa ndio tuanze zefe sasa. Lakini zefe zile hakuna kukata kiuno. Zefe zile hakuna kuchangamana wanawake na wanaume. Zefe zile watapita kwanza Sayyidina Fatima, wataambiwa wanakipita na wanawake wake, wataambiwa fungeni macho yenu wanaume. Inamisheni macho chini, Fatima binti Muhammad sallam yapita. Mtume atasema ana laha, mimi ndo mwenyewe. Atamsujudia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisujudu, akilia, akisema ummati ummati ummati, Allah amwambie irfa ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa wa qul yusma, sema uombe unachotaka wewe upawe, mshufaiye unayetaka wewe mimi nimtoe katika adhabu. Inua kichwa chako juu na sema kauli yako isikike kauli yako. Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku makamu kama hayo. Ndio akasema mwenye Busiri akasema nini? Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hulul alhadith. Waambiwa ni shirki. Bukhari basi Bukhari pia hajui hadithi. Na Mtume mwenyewe pia amfanya shirki sallallahu alaihi wasallam. Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasha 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 sallallahu alaihi wasallam. Lakini namalizia maneno yangu, tutengeze nia zetu. Innamal a'malu. Kwa nini waja maulidini? Kwa nini wapiga twari? Kwa nini wazungumza? Kwa nini waenda rama? Kwa nini wavaa hivi? Kwa nini waenda kwenye zefe? Kwa nini wafanya kadha? Innamal a'malu wa innama likulli imri'in. Kwa hivyo usichoke bure ndugu yangu, usikeshe bure. Haya ni mawaidul khair mabsuta liman ba fi shahr fihi an-nabi al-mukhtar Taha qad shahr al-ataya wal madad wain اللي بيستمد sallallahu alayhi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.